Leo ni siku muhimu kwa nchi yetu ya Tanzania ambapo kupitia chuo chetu cha Maritime Institute Dar es Salaam DMI wameandaa kongamano muhimu la uchumi wa bluu. Kama tunavyofahamu kwamba uchumi wa bluu ndiko tunakoelekea na ndiko ambako sera na mipango na ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, imeainishwa. Na niwapongeze sana waandaaji, lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna kipekee ambapo katika bajeti kupitia Wizara hii ya Ujenzi na Uchukuzi ametilia mkazo sana swala zima la kuweka ama kutenga fedha katika ununuzi wa meli. Tunapozungumza uchumi wa bluu ni vitu vingi viko ndani yake, ikiwa ni pamoja na vyombo vya usafiri majini, baharini na maziwa mkuu na kwenye mito, kwa maana ya meli pamoja na maboti. Lakini tunazungumzia pia swala zima la ulinzi, tunazungumzia pia swala zima la bidhaa zinazotokana na huo uchumi wa bluu. Tumejipanga kama serikali. Kwanza kuna meli ambazo tayari hivi sasa ninavyosema zinaendelea kujengwa ama kutengenezwa, ikiwemo meli ya Mwanza hapa kazi tu yenye thamani ya zaidi ya bilioni 98 na tunategemea itakamilika mwishoni mwa mwaka huu. Itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani za mizigo 400. Na meli hii itakuwa inazunguka nchi za Afrika Mashariki, ikianzia Tanzania, itakwenda Uganda, itakwenda Kenya, lakini itakuwa inakwenda mpaka Kagera kwa maana ya kuanzia Mwanza. Lakini pia kwenye mwaka wa fedha ujao utakaoanza tarehe 1 mwezi wa 7 tumetenga pia fedha za ununuzi wa meli katika ziwa Tanganyika. Mtakumbuka meli zilizopo ziwa Tanganyika ni za miaka tangu enzi za ukoloni, zingine tangu miaka 1950, zingine zina miaka zaidi ya 100. Kwa ziwa Tanganyika halina meli ambayo ingeongeza thamani ya uchumi wa bluu katika ziwa Tanganyika. Sasa kwenye wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi pia tumetenga fedha hizo kwa ajili ya kuanza ujenzi wa meli mpya. Ukija ziwa Nyasa kuna meli tatu, meli mbili za mizigo na meli moja ya mizigo na abiria. Meli moja ya mizigo na abiria ilipata shida, lakini utakumbuka Mheshimiwa Waziri alinituma kule, nimeenda mara mbili na kutoa maelekezo na maagizo kwamba itengenezwe haraka iwezekanavyo, maana inaokoa usafirishaji, lakini tu si usafirishaji kama huduma kwa mikoa ya Mbeya, Njombe mpaka Songea kwa maana Ruvuma, lakini ndio inasafirisha makaa ya mawe kule kwa sasa.
Lengo letu hasa ni kutaka kuutambulisha uchumi wa bluu, tufanye majadiliano na wajuzi katika hili eneo, wenye weledi katika hili eneo, ili liweze kutusaidia kuwapelekea Watanzania taarifa kamili, taarifa halisia ya namna gani ambavyo wanaweza wakapata faida za kiuchumi kupitia uchumi wa bluu. Kama chuo tumekuwa tukienda na kasi hiyo kwa sababu shughuli hii ya utoaji wa elimu na mafunzo ya bahari sisi ndio tumekasimiwa tangu kuanzishwa kwa chuo. Kwa hiyo tunaendelea kufanya bidii kujitanua zaidi, kwa maana ya kupanua wigo wa mitaala yetu ili iweze kugusa maeneo mengi zaidi ya uchumi wa bluu. Kama tunavyofahamu, uchumi wa bluu hauishii tu kwenye meli peke yake, hauishii kwenye ubaharia peke yake, unaenda mpaka katika utalii wa baharini.
Mimi nafikiri mambo ya uvuvi ni muhimu sana. Lakini kwanza ni kutunza mambo ya uvuvi. Uvuvi ni kutunza, ni kuweka yani regulation ambayo ni kali kuhusu ya size ya samaki. Naona hapa Tanzania tunavua samaki hata zile ndogo mpaka zile kubwa, lakini ndogo nyingi sana. Ukienda ferry unaona kama samaki ndogo ndogo iko nyingi sana, ambayo ni sio vizuri kwa sababu hawapati nafasi kukua, kutoa mayai hivi tupate samaki zingine.